Juzi deputy president wa zamani anaongea juu ya post election violence kwamba itafanyika 2027. Laiti angejua hapa Uasin Gishu 2007 2008, mimi mwenyewe nilikuwa candidate wakati huo ya kuomba kiti ya ubunge ya Eldoret North, na nilikuwa kwa chama kinaitwa KANU, na watu wetu wengine walikuwa wamehama wameenda ODM. Na siku ile tulikuwa kwa hiyo chama ya KANU, President Moi akasema Kibaki tena. Sasa mimi nikaingizwa kwa PNU, na hapo mambo yalikuwa yanachamuka kabisa. Mliona machafuko vile hasara ilileta hapa. Hapa Uasin Gishu kuna Wakikuyu waliishi hapa tangu 1940s, hata wajui kwao ilikuwa wapi. Kuna watu wengine tumekaa hapa miaka na mamiaka, hatungependa. Na nataka tumwambie huyo deputy president wa zamani kwamba usiseme mambo haya. Hapa Uasin Gishu tuliumia ya kutosha. Sisi tunasema amani iende mbele, tukae na ndugu zetu pamoja. Hapa ukabila haifanyi kazi. Tumekuwa na Kikuyu, tumekuwa na Waluhya, tumekuwa na Wakalenjin, tumekuwa na Wahindi, sasa huko kwa fourth generation tumekuwa na hawa hapa. Ukisema kwamba tutakuwa na repeat ya 207 2027, hiyo tunakashifu kwa roho kubwa ya kabisa, na tunasema hatutakubali. Tunakataa hiyo. Ati tukimbie kimbie kama siku ile. Hujui mtoto ako wapi, hujui pastor ako wapi, hujui bibi yako ako wapi, hujui mali yako iko wapi. Hiyo tumesema tumekataa na hatutakubali. Akameja amahumie. Uasin Gishu ni nyumbani ya sisi wote. We are a home to all people. Walianzia Masai zamani. So hiyo maneno, those are reckless statements. You cannot just come up and talk about such things when we still have the fresh memories of what happened in 2007. Hatutakubali. Anan oyani ng'alecha? Oyani boriet? Oyani boriet? Ongesaku kanisa nawendi kure AIC. Nangesochin amitwogik kelen Jehova tesyi chebunu kong'ung sikeamde kalyet amu kingen kele ng'ering'en. Simakisareke eng yu tuguk amu ngeam.